So letters of dismissal for those that have not come back are being issued out to them. And then we'll then look for alternatives of how to replace those vacancies.
Shoka imeshaanguka na awamu hii ikiwa imewaumiza wafanyikazi wa halmashauri ya uwanja wa ndege wa humu nchini waliokosa kurejelea majukumu yao. Semi hizo ni kulingana na taarifa iliyotolewa na wakurugenzi wa halmashauri hiyo ya KAA. Wafanyikazi wote walitakikana kazini hapo jana tarehe 8 Aprili, lakini hali haikuwa hivyo. Safari yetu kwenye uwanja wa ndege wa Jomo iliashiria hali ile ile. Polisi wangali wanakagua wasafiri huku wafanyikazi wa halmashauri hiyo wakiwa hawapo, japo wakurugenzi wa halmashauri walinena kinyume na hali ilivyo.
Here in Nairobi, 50% of our members of staff that were on strike are back. In Mombasa, about 80 to 90% are again back.
Wafanyikazi wa halmashauri ya uwanja wa ndege kutoka uwanja wa Moi walionekana kurudi kwenye majukumu yao japo shingo upande, huku muungano wa wafanyikazi wa humu nchini COTU ukisema kuwa vitisho vya kuwafuta kazi wale waliogoma kutoka halmashauri hiyo vitagonga mwamba.
Who comes out independently, individually, with some egoism to say, "I have dismissed"? On which basis? Huh? And this is going to cost these people, it has cost the government a hell of money to train them. These are experts.
Lakini je, askari wanaoshika usukani badala ya wafanyikazi wa halmashauri ya KAA wana tajriba ya kukagua wasafiri kulingana na viwango vya usalama vya kimataifa? Ikiwa dhahiri kuwa imewalazimu baadhi yao kufanya kazi masaa 24 huku wakipewa masaa 2 pekee kupumzika kabla kushika zamu tena. Je, usalama wa uwanja wa ndege unathibitiwa ilivyo na wasimamizi hao baadhi yao walitulalamikia wamechoshwa?
All our screening machines are being manned by our KAA employees, the supervisors especially, who of course were in management and therefore did not go on strike. So the policemen are giving other security duties which are not screening related.
Workers are willing to go back, but they cannot go back without a return to work formula where we have a clause that protects their employment.
Ni muda tu utakaotathmini iwapo kuwafuta kazi wafanyikazi hao wa KAA ndio suluhu katika kukabiliana na matakwa ya maslahi ya wafanyikazi katika operesheni za viwanja vya ndege. Saida Swaleh, KTN Leo.